Saa hii nimekuambia 25th. Wacha nitangaze officially juu nimesikia tu watu ni kama ni waoga kutangaza. Wacha nitengeneze kamera vizuri. 25th of Wednesday. We only remain with one day. Itakuwa ni holiday. Wewe jaribu ufungue duka yako na wewe ujaribu kuja tao kupora hiyo duka. Because you call yourself you are a government na mnatembea na civilians ati nyinyi pia ni magoons. Karau mgani unakuwa goons na uko na bunduki kwa kiuno, patia hao magoons bunduki basi. Give them so that tujue kama ni wewe tulia.
Guys, welcome back to my channel, IANO Show KE. Hope you are good, hope you are fine. I want to welcome you to my channel. If you're new here at IANO Show KE, guys, just subscribe, like, comment and share. So guys, tomorrow is the 25th. Many Kenyans have been waiting for this day. Many Kenyans have said that they are coming out in large number to protest in honor of those who lost life in the previous protest. So here is the reaction of Kenyans. Some are warning Kenyans, and some are saying that Kenya to come out largely to in tomorrow's demo. Many are saying that they are warning the people that are in place to not they are being paid to cut off the demos in various parts of the country. But here is a collection of the reaction of the many Kenyans talking about the protests who scheduled on tomorrow, which is the 25th. So guys, don't go anywhere. If you're new here at IANO Show KE, I just want you to just subscribe, like, comment and share.
Tuliwaambia once you go maandamano you don't go back. Saizi si hata nyinyi mnaona venye kukua kwa opposition ni rahisi, ni tamu. Saizi kila Mkenya ako kwa opposition. Saizi unakaa hivi kidogo, unapiga shughuli yako kidogo, unakumbuka maandamano mlisema ni lini? Unapiga zoezi kidogo, mlisema ile maandamano 25th ama 20. Una diglo, eh? It is addictive. Na tuliwaambia, tuliwaambia. Saizi mwili hata unaingia shughuli tu ufanye kazi yako kidogo, lakini mwili tu kuna venye kanakuita, kanakwambia at the back of your mind kuna ngoa. On 25th, may we come out in large numbers and pave way for a new Kenya. Donge.
Majamaa, hii yangu ni appeal to all police officers ambao watakuwa deployed kwa shughuli ya maandamano yenye inafanyika Wednesday. Mimi nataka niwaambie nyinyi mafedi, au wajasi wanakam kuprotest, au ni mandugu zenyu, dada zenyu, baba zenyu, mama zenyu. Au wajasti hawajakuja bumrush. Wamekam tu kuprotest wajasti. Mjamaa, hiyo siku isikuwe ndio siku wenyewe mnataka kujionyesha venye mnakuja kutupatia gas. Hiyo siku tufanye tu ikuwe ni peaceful wajasti. Tunaweza muata hata tukam na maball. Tucheze maeri wa jamaa tubambe, wengine na makadi, wengine wakam na mabluetooth, tusikie madogo wajasti. Itubambe. Mafedi, hiyo siku tu mimi nawaambia msipige hao wajasti matia gas. Haina haja. Haina haja. Hiyo siku muescort tu vizuri, wapige shughuli yao, ikifika magizgiz wajasti waingie maeria bila damu kumwagwa. Inaweza bamba aje? Haitakuwa bulanda wajasti. Hii ni appeal, unanipata? Mafedi msikuje kama mmekasirika. Mtu umetoka na hasira ya bibi yako huko umetuletea kwa plot. Hiyo siku mtulie wajasti. Itabamba aje?
So guys, timetable ishatoka. I hope umeshapigwa picha yako ya eulogy. I hope ushatuma thao kwa Ann ukabook, huyu Ann wa Mog ushabook. Mimi nataka kuenda kuoga niende nikapigwe picha ya eulogy. Another thing, wazazi wakitumia wazazi 2 million, hiyo 2 million mpatie mama yangu, mumpatie yeye. Sema breakfast ni nyumbani, lunch ni State House, supper ni kwa sleepover ni kwa Ann, supper ni mbinguni. Are you together? Goons, tomorrow it is you and we. Are we together? You and we. I hope you have a copy. Na kama haujatafuta timetable, sijui unafanya nini. I don't know what you're doing. Look for that timetable. Tukutane kesho. Okay? Timetable inaanza saa 2. Ukuwe tao hiyo masaa. Usizubai barabara ifungwe. Okay?
Hebu aongeleshe.
Nyinyi watu wa maandamano, muachana na mambo ya maandamano 25 inaweza kumletea madhara ingine, kwa maana malandlord wa mwenye mabuilding ya tao wote wanachuana, wanaweza kumletea kenge ingine, mwanze kulaumu Sakaja na sio Sakaja, mwanze kulaumu Ruto Na sio Ruto. Wanaweza tengeneza kenge ya kuchunga tao, mapiritingi zao zisifunjwe milango. Kwa hivyo mjiadhari na hiyo maandamano. Kama unataka Ruto atoke, ngojea siku ya kura ndio uende upange laini utoe Ruto venye unataka, kama uko na uwezo. Lakini ukifanya maandamano ukifikiria ati Ruto atatoka, ni uongo.
Sawa.
Tena mimi sioni makosa yenye Ruto ako nayo.
Spika, katiba inasema serikali inaweza kucancel maandamano iwapo waone kuna hatari. Katiba imepatia serikali nguvu kwamba wakiona maandamano fulani huenda yakawa na matatizo, wana nguvu ya kucancel. Vile walikuwa na nguvu ya kumchukua mwalimu nyumbani mpaka hiyo ni mamlaka ambayo wako nayo, na hii ni makosa, na hii ni makosa ya jamii mbili, jamii yetu ya Rift Valley na Mount Kenya. Jamii chafu wametushika mateka, na Raila naye pia amewashika mateka, wanashinda na basi, mmechukua naja hapo hapo hapo, anakaa na wapo, si mmechukua, naambia mimi nakaa hapo hapo. Kwa hivyo Mr. Speaker, ni masikitiko sana mtu anaongea kuhusu maendeleo, ati Ruto hana maendeleo, sijui nini. Mimi nakwambia nyumba zilikuwanga tupu, nyumba zilikuwanga tupu Mombasa, nyumba. Sasa nyumba zimejaa. Transport sector imeajiri watu kama kawaida tena. Nyumba zimejaa. Kazi Mombasa iko. Ha? Kazi ziko. Mombasa sasa hii nyumba zinajaa. Zamani nyumba zilikuwa zina watu. Waulize hao ambao wanafanya clearing, ambao wanakaa hapa. Sasa ndizi zinanunuliwa kwa wingi. Ruto amecancel importation ya sukari ya wakora. Wanalia, unasikia wanalia hao? Walikuwa wanaagiza sukari wakora. Ile Ruto alicancel sukari kutoka kwenye sukari leo ni hapa hapa. Mr. Speaker. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga alijua nchi inaelekea mahali pabaya. Akaleta Okoa Kenya. Unajua maana Okoa Kenya? Waliona Raila wakaikataa. Wakikuyu na Wanandi. Hizi kabila mbili. Uhuru ameleta referendum. Tena Wakikuyu na Wanandi wakakataa. Na Uhuru alikuwa ameleta maeneo 8 ya ubunge katika sehemu yao ya Mount Kenya, kaunti 3 na wodi nyingi. Unataka maendeleo gani? Nikuletee sima kwa meza? Waletewa maendeleo ndugu yangu, referendum, pitisheni hii, muongeze maeneo ubunge. Wakakataa. Mr. Speaker, Ruto amekaa ofisini miaka 2. Do you need rocket science kwamba hii miaka 2 amefanya maendeleo kiasi gani? Kenyatta alikuwa miaka 14, Kibaki 10, Uhuru 10. Yaani hii miaka 3 ya Uhuru, kwa sababu wewe una akili mzuri ambayo itumii makamasi na mkojo, ati Ruto afanye maendeleo mengi kushinda wale ambao walikaa 35 years. No, Mr. Speaker. This is just with the benefit of doubt. Ruto is in office 3 years. Hawezi fanya yale unafikiria hayo. Kama walikuwa hapo miaka 35 hawakufanya, wanalia nini? Mr. Speaker, kama hao wana kura nyingi za kutishia, wanyamaze, wangoje kura ifike, tuzione hizo kura zao. Tuzione hizo kura zao ambao wanasema wanazo nyingi zinatishia hizi. Tuzione hizo kura hizo. Wasitishie watu, watulie, kura ikifika, watoe milioni zao 20 hizo, wapigie mtu wao huyo apite. Hii tabia yao Ruto ndio miaka 10. Walisema, waliambia watu wenyewe wakapanda sio mgumo tree, Ruto 10, Uhuru 10. Wewe walipanda mti yao, sio inaitwaje ile mti ile? Walipanda juu. Wakasema huko juu Ruto 10, Uhuru 10 huko juu. Wakijua wazi waziri wa sheria Mkamba Mutula Kilonzo, best student ambaye aliongoza from class 1 to university kwa Ukambani nzima ni Mutula Kilonzo. Ubaliani ni wako. Central ni Kibaki. Ujaluoni ni Aris Gotek. I have the record. Alisema nikia hapa kwa hii wizara hii, Uhuru na Ruto hawasimami, they are criminals of ICC. Hawa wakadilute ile sehemu, hawa wakatoa Mutula Kilonzo, wakaweka Eunice Wamalwa. Wakabadilisha sheria, hawa jamaa wakasimama. Eunice Wamalwa. Kwa hivyo Ruto anafanya yale walifanya. Na Ruto ile miaka 10. Mambo ya Ruto alichaguliwa kwa miaka 5. Lakini Ruto mjue anaenda miaka 10. Kwa hivyo hii mambo yenye miaka 5 hii si mnakota wapi? Njugu inaliwa moja moja. Lakini mkate unapaka huku jam na huku Blue Band toast mbili.
Mwanzo nimesikia ndugu yangu kutoka wa Munyoro bado ako na ile kasumba ya Riggy G kule Munyoro. Yule ametoka kuongea hapa, amesema ya kwamba Amesikia watu wanasema ya kwamba oh, sijui wako serikalini, wako serikalini, lakini ametuhesabia kuanzia Commander in Chief of the Armed Force mpaka ameteremka chini mpaka amekuja kwa anaitwa nani huyu? Huyu Kimani Ichung'wah. Eh? Hiyo ndio ile kitu sisi kama watu wa broad based government tunataka tuondoe kasumba kama hiyo ya ukabila. Tunataka jamii wote pamoja. Kwa hivyo wakati bado unatuambia mambo ya sijui Kairi, unakuja sijui kwa sijui Kindiki, sijui kwa nani, hiyo siku sisi Wakenya tumetoka huko. Sisi tunajua ya kwamba Wakenya wote sisi ni jamii moja. Ndio maana ya broad based government. Kama ukijua broad based government ni kuleta watu wote pamoja. Ukiwa katika uongozi usituambie mambo ya ukabila. Hapo nimetoka. Nikija katika maandamano, Na nimesikia pia kumbe wale ambao wanataka kuorganize maandamano kumbe ni waoga. Washasema ya kwamba tarehe 25 mtu asiingie kwa street. Na kusema kweli wale yule Rigathi Gachagua hawezani na maandamano. Tangu lini ulisikia Rigathi Gachagua ameenda maandamano? Alikuwa sijui DO. Tangu lini ulisikia DO anaenda maandamano? Mpaka amepanda mpaka hapo. Mimi nilikuwa nangoja kusikia Rigathi, nilikuwa nangoja kuona Rigathi Gachagua akiwa pamoja na Kalonzo Musyoka wamekuwa mstari ya mbele, eh? Wasikie utamu ya tear gas kidogo venye Raila Amolo Odinga alisikia. Waliko ni kweli wasikie tu ule utamu ya tear gas. Kumbukeni Raila alipita kwa hiyo tear gas wakati alipiti, yani risasi zinapigwa kwa gari yake hivi. Lakini sasa hiyo Rigathi Gachagua anatuambia, alikuja akamwambia Inspector General nani, Koome, you have done a wonderful job, Inspector General. What do you expect Inspector General Koome to do in the street? Eh? Leo hii Rigathi Gachagua anatuambia nini? Surely. Kwa hivyo maandamano, wale ambao wataenda maandamano, wacha tungoje tuone kama ni wanaume. Nimemalizia hapo.
25th Wednesday, the mothers of all maandamano iko pale town Nairobi CBD. Na nataka plug hawa watu. Nani ndo plug wa suti za kupeleka watu mbinguni? Comment hapo chini. Nani ndo plug wa masanduku? Comment hapo chini. Nani ndo plug wa mahas? Comment hapo chini. Nani mwingine, nini nyingine? Nani ndo plug wa mazile maneti? Comment hapo chini. Eh? Nini nyingine wao wanahitaji? Nani ndo plug wa certificates? Kwa wale ambao wanataka kufika mbinguni waandikiwe walikuwa engineer lakini wakuwa wameenda shule. Hebu comment au maplug hapo. Eh? Plug wa maua na kuanga nani hapo chini? At least watu waanze kubuku mapema. Watu wanaenda sleepover wapi? Hmm? Plug wa mamsalaba ni nani? Eh? Plug wa mazile basi. Na pastor ambaye ataombea watu. Hebu mcomment au maplug hapo chini. Anyway, guys, let us have a peaceful maandamano. We respect the police. Police pia watu respect, and then we'll have a peaceful Kenya. Wale goons pia mkam tunaongoja sana.
Wacheki maandamano last year, nilikuwa tu napanda mat, natokea tu peke yangu, nafika tu tao. Unapatana na watu wengine, mnajuana, mnafanya kitu imewapeleka huko. Jioni mnaenda home. Hey, lakini hii anniversary ya 25th ya kukumbuka all the mashujas. Hey, manze, for some reason I feel like nitahitaji company. At least vijana kadhaa wa mtaa yangu. Jioni tu struggle pamoja venye tutatoka hiyo tao, venye tutafika home manze. Sawa vijana nitawatoa wapi? Nitawakatia over the weekend. 'Cause manze kwenda home linakuanga noma. Last year ule kijana manze mwenye alinibebanga kutoka archives hadi Eastleigh na nduthi yake. Kai, Mungu akubariki manze 'cause. Lakini mwanapolisi wakisema they will offer protection, but come on guys, come.
This is the last thing I want to say before I die tomorrow. They told us, go to school. Education is the key, they said. We sat in classes with no windows. We studied in torn uniform, on empty stomachs. We believed them. Our parents believed them too. They gave everything. Sold cows, missed meals, broke their back just to see us wear that gown. And years later, here I am, graduated, jobless, hopeless. Turns out, the key only opens doors if your father knows someone, if your uncle is a big man, if your name already matters. And those of us without names, we stay outside, knocking, forgotten. Then they say, start a business. But even small dreams are not safe here. Kanjos will come, or even the goons they send.
They won't just destroy your stall, they will scatter your future like trash. So, if I die tomorrow, maybe my parents will be given 2 million. Maybe that is more than I could ever give them alive. So, shoot me close range. Don't leave me like others, breathing but broken. Because in this country, we were told to dream, but never warned this would kill us. This country is not safe.
Ruto, nataka kukwambia hivi. Wednesday nataka ujue na nataka usisahau. Wednesday uko na wageni hapo State House, uko na wageni kama 10,000. Na mimi ni Gen Z. Na sisi kama ma Gen Z hatunanga reverse gear. Sisi tukisema ni west, ni west. Tukisema ni east, ni east. Nataka kukuambia hivi. Tunataka kukuja hapo State House tuone hizo majini zako zenye zinakuomba tu madamu za majenzi kila mara. Kila mara ni damu ya Gen Z, kila mara ni damu ya Gen Z. Huyo jini mwenye atosheki na damu ya majenzi. Tunataka kukuja hapo State House tujue hiyo breakfast yenye unakunywanga ya 3 million. Tunataka kuona hiyo chai inapikwanga na maziwa ya kuku ama ni maziwa ya chura. Tunataka kujua. Na tunakuambia hivi, hao watu wenye wanakuchocha, wenye wanakuambia sijui State House mtu hawezi kanyaga, sijui State House inaongozwa, sijui inalindwa na GSU. Kwani hao ma GSU kwani ni robot? Si ni watu tu kama sisi? Si hao ni watu tu kama sisi, hao ni mabrother zetu, mandugu zetu na madada zetu. Tunataka kujua kama hao mapolisi wako au mapolisi wameingia Illuminati yenye kila mara inaomba tu damu. Yaani mnaua watu kila mara na mtosheki. Mnaua huyu leo, mnaua ule kesho, mnaua hadi innocent people, watu wenye hawana hatia. On Wednesday, mtu asikudanganye, ukae hapo na amani ukidhani ya kwamba tumeachana na hii mambo. Watu wenye uliua, majenzi wenye uliua wakipigania uhuru ya Kenya, wanatusumbua kila siku kwa ndoto. Wanataka tutimize ahadi, na sisi pia tumeamua ya kwamba tutatimiza ahadi. We will fight. We will fight until hell. Utatuua lakini hatuta surrender. We will not surrender. And I'm telling you, we ni mwanaume kama mimi, na kuambia leo, hakuna mwanaume mwenye anaogopa mwanaume mwenzake. Wanaume huwa wanapigana, ndio mshindi anatoka. Mimi nataka kukuambia, hata uombe apologies mara ngapi, vitu zenye umeshafanya hii Kenya, mtu hawezi sahau. Kama ni mtu mwenye anatumia akili, hawezi sahau. Mtu hawezi kufa alafu utuombe msamaha alafu sasa ati tukusamee. Manifesto yako yote yenye ulituahidi hakuna hata moja yenye umetimiza. Kazi yako ni kuibia Wakenya na kuua Wakenya. Kwani sisi? Kwani sisi ni mayatima?
Mam, najua umetense na si furaha yako kuniona kwa ground na mamorio wangu tukifightia justice na uongozi poa. Ni vile pia sisi hatutaki watoto wetu wapitie shida tunapitia sahi kama Gen Z. Niombee na in case nikose kurudi, tell my younger siblings I died trying. God for siku zote.
25th of Wednesday. We only remain with one day. Itakuwa ni holiday. Wewe jaribu ufungue duka yako na wewe ujaribu kuja tao kupora hiyo duka. Cause you call yourself you are a government na mnatembea na civilians ati nyinyi pia ni magoons. Okay, kwa majina naitwa Godha Mgodhe, the Interior Cabinet of Team Gen Z. Saa hii nimekuambia 25th. Wacha nitangaze officially juu nimesikia tu watu ni kama ni waoga kutangaza. Wacha nitengeneze kamera vizuri. 25th of Wednesday. We only remain with one day. Itakuwa ni holiday. Wewe jaribu ufungue duka yako na wewe ujaribu kuja tao kupora hiyo duka. Cause you call yourself you are a government na mnatembea na civilians ati nyinyi pia ni magoons. Karau mgani unakuwa goons na uko na bunduki kwa kiuno, patia hao magoons bunduki basi.
Give them so that tujue kama ni wewe tulia. Wewe kwanza uko kwa serikali, nipe time. Sawa na mimi time naongea Mr. Kangi kama sasa hawa ni kina nani hao? Who is this? Ni unipatie time yangu niongee. This government is our government. Hii government si ya Mkalenjin, hii government si ya Mjaluo, hii government si ya Mluya, hii government si ya Mkamba, hii government ni ya wananchi. Waje kutupatia tisho tisho huku ati yo mnatupigia pigia kelele ati mistake kidogo hivi ati nini. Unapata karau anatoka hapa analipwa pesa. Ile trouser amevaa pesa yangu, kofia iko kwa kichwa pesa yangu, bunduki pesa yangu. Suruali boxer peke yake ndio mimi sijui mahali alinunua. Alafu anakuja pale anachapa mtu hata mwenye anaenda kuwinda. Auendaji tu kimandazi mandazi unawinda pupu una misuse. Time the thing. Time the animals ndio shoot. Shame on you karao na tunaongoja. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Huyo mtoto unapiga risasi kwani alikuwa nini unatafuta kwa kichaka? Huyo nani unatafuta kwa kichaka? Mtu ambaye amesimama tu innocent na mask zake, hata kama alikuwa guna, alikuwa na hustle. Then why are you shooting? Tulia, tulia chairman. Kuna wende wazimu tumekuwa nao hapa kina Morara Kebaso, kina Kasamuel. Unawasikianga? Unawasikianga waliingizwa kwa mfuko. Do you hear any some noise? Wewe Gaucho, wewe ndio nani kwa hii serikali? Who are you? Furaha yako ni kwenda kuchukua vijana ghetto Kibera. Wakati wenye unachukua vijana ghetto Kibera, watoto wao wanasoma majuu. Hawa hata wajui maandamano ni they are just kizungu mingi. I say I what I do. Hawa wetu wa ghetto hao wenye wanasema Sheng Daily Monday, ndio unachukua unaenda unapeleka town, wanapigwa after kupigwa, wale wanapelekwa City Mortuary inalala hapo. Wale wanapelekwa Kenyatta wanazimia huko. Saa hizo governor mwenye amewasponsor hata jui wenye waliletwa pale, wengine wako wapi?